Ladies and gentlemen, William Ruto ameanza kuona pigo kubwa kule Mombasa. Wandani wa UDA, people like Jicho Pevu, wameanza kuachia William Ruto UDA yake na wakatoka na wananchi wa eneo hilo. Ladies and gentlemen, why do you think Jicho Pevu just 2.5 years downline anatoka kwa UDA? That is what I want to analyze in this particular video. For those who don't know Jicho Pevu na siasa yake, Jicho Pevu alikuwa journalist before aingie siasa. Alikuwa journalist wa KTN News. Alikuwa anafuatilia mambo ya siasa na alikuwa na present kwa TV, ladies and gentlemen. After that akakuwa na interest, akaenda akajiunga na chama cha ODM ambayo ilikuwa inanoga kule Mombasa. After primary election ama nomination ya ODM ikanyang'anya yeye, alishinda nomination ya ODM, lakini being that hakukuwa na pesa ya kutosha, alinyang'anywa hiyo ticket. That is 2017. Not 2017, but yeah, that is 2017. Alitoka hapo. Alitoka na wananchi na akasimama kama independent candidate. Akashinda mtu wa ODM pande hiyo ingine. Hiyo ilipea yeye nafasi kubwa sana kukuwa independent person, kukuwa yule mtu akiambia mtu watu hapa ni mbaya, watu wanasikiza. After that, before 2022 general election, akajiunga na UDA, chama yenye ilikuwa kama opposition by that time, kwa sababu ilikuwa ina oppose Jubilee, hiyo chama ya UDA. Baada ya hapo waka campaign mpaka UDA ikapata almost half of the votes of Coast Province. After clinching power, William Ruto aliwaona kama ghasia. Hawakupea nafasi yoyote kwa bunge ama nje ya bunge. Hakuna position yoyote Jicho Pevu alipewa. William Ruto akang'ang'ana na kupea losers position. People like Hassan Omar alilose gubernatorial seat ya Mombasa kwa governor wa ODM Abdul Nasir. Ladies and gentlemen, Jicho Pevu anasema kwamba UDA inadhulumu watu Mombasa. Primary election ama grassroots election inakuja kama watu wakuwa wameshachaguliwa already. Jicho Pevu akajitokeza wazi na akasema kwamba yeye hataki hizo story na ametoka na watu wake. So hiyo ni pigo kubwa sana kwa UDA kule Mombasa. So I want to analyze now what will happen to Jicho Pevu akitoka UDA. And without wasting time, here are the reasons why Jicho Pevu, ama here are the some of the reasons yenye itafanyiwa kwa Jicho Pevu. One, he will remain MP in 2027 akitaka. Na hata akitaka anaweza kuwa senator wa Mombasa. Ladies and gentlemen, Jicho Pevu aliingia kwa siasa yake akiwa kuna brand yake. Kwa sababu gani? Alikuwa mwanahabari, meaning alikuwa anajulikana, alikuwa shupavu, mahali watu hawezi enda, alikuwa anaenda kutafuta habari ya kuonesha watu. So he's a brave man. He can confront the people of Mombasa and tell them 1, 2, 3 about William Ruto. And the residents of Mombasa can vote him in as Mombasa senator with or without UDA party. Number two, being that Jicho Pevu anatoka Hii serikali ya William Ruto. Atatoka na vijana wengi. Na this time round Jicho Pevu hataingia kama independent. Kuna chama itakuwa maybe ya vijana ambaye Jicho Pevu atajiunga nayo ili agombea tena either senator or member of parliament again. With or without Raila na William Ruto bado watashinda. I'm telling you in this particular video that if things are just going this way, na William Ruto assume that hakuna kitu inaendelea, Coast Province ambayo ilikuwa backyard ya Raila itatoka, because Jicho Pevu hataki William Ruto na hataki Raila. Anasema kwamba these people are just politicians, they are just sycophants, they recycle themselves. Leo anakuambia huyu fulani ni mbaya, kesho anakuja anakula na yeye. They are not consistent. So Jicho Pevu analiambia William Ruto kwamba kazi yenye ako nayo kubwa ni kutumia viongozi wadogo wadogo ili watusi the other side. After wakishashinda wanaonekana kama wajinga, wanabaki kwa mataa. Yule ulikuwa unatusi ndio sasa unakaa unakunywa naye chai. Nyinyi wale mlikuwa mnatusiana, mnakaa wajinga wa mwisho. Alipeana example na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua William Ruto alikuwa ameweka kama mtu wake wa mkono. Kazi yake kubwa yenye alikuwa amepewa ni to deal with Raila. Ali deal with Raila vile alipewana, vile William Ruto alipea yeye assignment. After ku deal with Raila na Uhuru Kenyatta, William Ruto akamgeukia. Badala apongeze yeye kazi kwa kazi yenye alipea yeye, aligeukia yeye mbaya na hadi akatoa yeye kwa hiyo kiti yake. Jicho Pevu alipeana another example of Kimani Ichung'wah. Kazi yenye William Ruto alipea Kimani Ichung'wah ni kufukuza Uhuru Kenyatta asiongee Mount Kenya. Alifaulu. After that kufaulu, William Ruto alipea yeye assignment tena ya kufukuza Rigathi Gachagua. Alifaulu. As I speak right now, Kimani Ichung'wah ana kakitu. Yeye ini serikali yake ya mwisho, hata wahi chaguliwa tena huko kwao. In future ama 2027 yeye anaenda nyumbani. So Jicho Pevu aliona hizo na akasema kwamba William Ruto anawatumia kama ngazi, akishapita pande ile nyingine anawa ignore. So alisema kwamba yeye anatoka, na kisiasa hakuna kitu itamfanyia. All will just be true according to me. Ladies and gentlemen, allow me stop from there. Let us meet in the next episode.